Wachambuzi wa soka Tanzania Amri Ramadhan Kiemba na Shafii Dauda wanasema nini baada ya Simba Sports Club kufanya usajili wachezaji katika dirisha hili kubwa, wakiwa wametambulisha akina Joshua Mutale, Steven Mukwala na Jean Charles Ahoua. Mashabiki wa Simba mjiandae kisaikolojia, ni kauli kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania Amri Kiemba akisema Simba ni kama wameamua kusafisha nyumba na kuweka fanicha mpya. Hata usajili wao tutegemee utakuwa ni mkubwa. Bahati mbaya sana viwango vya timu zingine vimekuwa sana, kwa hiyo wanatakiwa kuleta watu wenye uwezo mkubwa wa ushindani. Matarajio hayapaswi kuwa makubwa sana kwenye msimu huu ambao timu imeanza kujitengeneza kwa sababu ya sayansi inakataa. Mashabiki wajiandae kisaikolojia ili hata wakikosa ubingwa kelele zisiwe nyingi. Amri Ramadhani Kiemba, mchambuzi wa soka Tanzania Clouds FM, akisema mashabiki wa Simba wanapaswa kujiandaa kisaikolojia ili hata Simba itakapokosa ubingwa wajue ya kwamba na timu zingine pia zina wachezaji wenye quality kubwa, zina wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kama ambavyo timu zingine zimesajili. Lakini pia mchambuzi wa soka Tanzania Oscar Oscar yeye anasema nimependa sana Young Africans wanavyosajili. Nimependa namna Young Africans wanavyosajili wachezaji wao muhimu wote na wamewafanikisha kuwabakisha kila mchezaji ambaye wanamhitaji kwenye kikosi chake. Bila shaka hawa wachezaji wameonyesha uwezo mkubwa sana kwa mtu kama Aucho haimbwi vile inavyotakiwa, lakini ameonyesha kiwango cha juu mno. Tumezoea kuwaimba wachezaji wanaofunga tu. Tuzo za mwezi wanapewa wafungaji. Aucho anaathirika kwa mentality hiyo ambayo atazungumzwa zaidi Aziz Ki. Faisal ambao wanafunga magoli. Shafii Dauda mchezaji soka Tanzania akiamini Young Africans kwa kumuongezea mkataba pia Bakari Nondo Mwamnyeto, Stefan Aziz Ki, Khalid Aucho, Djigui Diarra, Nickson Kibabage miongoni mwa wachezaji akina Farid Mussa. Wachezaji hao wote ambao wanahitajika kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans wamebakishwa. Kwa hiyo basi Simba Sports Club pamoja na usajili ambao wanaufanya wanapaswa kujiandaa kisaikolojia kwamba wanakwenda kucheza na timu ambayo bado itakuwa bora na bado itakuwa imara zaidi kwa kuwabakisha wachezaji wake muhimu, lakini pia namna ambavyo wanafanya usajili katika kipindi hiki cha dirisha kubwa, na wachezaji ambao wanasajiliwa Simba wanapaswa kupewa muda, wasitarajie kwamba leo wanaweza akachukua ubingwa kesho. Sio rahisi kwa sababu timu zimesajili Azam, Yanga, Simba, Singida, Ihefu na timu zingine zote zimejiandaa kwa ajili ya msimu mgumu wa 2024-2025.